Kupitia zawadi hizi, na mimi binafsi nimewaletea soda kreti 7 ili muweze kusherehekea Christmas. Watoto watakaokuwa wanakula sikukuu ya Christmas na wazazi wao, na nyinyi mtakuwa mnakula hapa sawa sawa na wale watoto ambao wanakula chakula na wazazi. Kwa hiyo hakutakuwa na tabaka la watu wengine wanakula vizuri, wengine hawali vizuri. Lakini la pili, nimefarijika sana kutoka kwa Sister Mary kwa namna ambavyo anawalea watoto, kwa namna ambavyo anawapa malezi mazuri, anawalea katika misingi ya dini, na matumaini yetu ni kwamba mtaendelea kuzingatia misingi hiyo, ikiwa ni pamoja na kwenda shule, kwa sababu tunaye rais ambaye amejenga mazingira mazuri zaidi kwenye elimu, ametuletea fedha nyingi kwa ajili ya elimu bila malipo. Kwa hiyo mkienda kusoma hakuna mtu atakayewadai ada.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake kwa zawadi mbalimbali anazotuletea katika kituo chetu. Lakini pia tunazo changamoto kama zifuatazo. Tunakabiliwa na tatizo la kuongezeka kwa gharama za umeme pamoja na vyakula mfano mahindi, maharage, mchele, mafuta na sukari. Changamoto ya pili, pia tuna upungufu wa vitanda 12 kwa ajili ya watoto wakubwa. Changamoto ya tatu, tumekosa mtaji wa kuanzisha miradi midogo midogo kama mradi wa ushonaji na mradi wa ufugaji wa kuku kwa ajili ya kuongeza uwezo wa kituo kujiendesha.
Mwenyezi Mungu ambariki katika shughuli zake za kuliongoza taifa letu, endelee kudumu katika amani na upendo, naye mwenyewe ajae furaha ya katika utumishi wake.
Amina.
Nawe mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana kwa kufika kwetu, tukaweza kukutambua pia kwa namna ya pekee, kwa sababu alikuwa mkuu wa mkoa Rosemary hapa, ndio tulimwona mara ya mwisho kwetu. Kwa hiyo tunasema karibu sana kwenye kituo cha Moyo wa Huruma, tuendelee kufanya kazi pamoja katika kusogeza jahazi hili.